Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii ya leo, siku yetu ya tatu ya semina yetu, kichwa kikuu kisema roho ya ibada inategemea nira ulionayo. Naomba tuseme tena, roho ya ibada inategemea nira ulionayo. Maisha ya mwanadamu yalijengwa kwenye ibada, na Mungu aliweka nafasi ndani ya mwanadamu ya ibada. Na jana nilizungumza ibada ya mtu na Mungu au na miungu, na leo siku ya tatu nitazungumza dalili zinazoonyesha una nira na miungu au na mfumo. Dalili zinazoonyesha kuwa una nira na miungu au na mifumo. Dalili zinazoonyesha ya kwamba una nira na miungu au na mfumo. Nilikuambia lengo kubwa la nira ambayo Yesu alisema jitieni nira yangu ni kujifunza, na lengo la pili ni kubeba mzigo. Lakini dalili gani itaonyesha sasa mimi nina nira tofauti na ya Yesu? Jambo la kwanza, utumishi wako umeweka kipaumbele wapi? Utumishi wako kipaumbele chake kiko wapi? Umeweka kwa Yesu au umeweka kwenye mfumo au umeweka kwenye miungu? Kipaumbele cha utumishi wako au kutumika kwako ni kupi? Ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 2 mstari wa 20, cha kwanza baada ya wana wa Israeli kufarakana na Mungu, cha kwanza walichofanya ni kuvunja nira. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 20. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Angalia, hawa walikuwa wamefunga nira na Mungu na ni watu wa agano, na Mungu alisema ninyi ni wa agano. Kile kitendo cha kuwa agano cha kwanza ili wavunje utumishi ni kuwaondoa nira. Haleluya, haleluya. Walipovunja nira wakasema sitatumika. Sikiliza vizuri, unaweza ukatumika au ukatumika kwa Mungu ukamtumikia mtu mwingine, na unaweza ukatumika kwa adui ukamtumikia Mungu. Sasa hawa unapokosa nira kwa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, kwa Mungu unakuwa mnafiki, kwingine unatumika kwa uaminifu. Kwa hiyo lazima ujue kipaumbele cha utumishi wangu ni wapi. Unavutwa zaidi kutumika kwa nguvu zako zote wapi? Ni wapi pana kuvuta kutumika kwa nguvu zote? Lakini pia lazima ujue katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 24. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 24. Angalia maneno anayozungumza pale. Mathayo 6 mstari wa 24 anasema hivi: Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hebu sema, hata atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Sisikii. Anasema hata atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Maana yake lile neno kushikamana ni nira. Ni nira. Kwa sababu nira ni kiunganishi kinachoshikamanisha watu wawili, kati ya huyu na huyu, kilichoko rohoni. Na ndio maana unakuta kwa mfano katika familia nyingi za Kiafrika, mtu akitaka kukushikamanisha na yeye anasema nataka huyu aitwe jina langu, huyu aliyezaliwa aitwe jina langu. Maana yake nini? Roho ya ibada inakaa madhabahuni, na kila jina la mtu limebeba roho ya madhabahu iliyotoa jina. Haleluya jamani, haleluya. Na akitaka wewe ubebe, ushikamane naye, ubebe vitu vyake, lazima akupe jina lake ili liwe mlango wa kuingiza roho ambazo anataka yeye kutokana na jina lake. Ndio maana unakuta hata wale ambao wana vitu vya kurithisha, unasikia nataka wa jina langu. Kwa nini wa jina lake? Anashikamanishwa kutokana na jina, kwa sababu kila jina lina roho ya madhabahu iliyotoa jina. Hakuna jina linalotoka hamna mahali lilikotokea, lazima litokee kwenye madhabahu fulani, iwe ya mizimu, iwe ya kiganga, iwe ya aina yoyote, ili aweze kukushikamanisha na yeye, anakupa jina lake. Sasa unasikiliza, ukitaka kutumika tofauti na jina lake, roho zile za madhabahu ya hilo jina zinakuadhibu. Unasikia anasema kwa nini amekikataa? Kwa nini anafanya kitu ambacho sikutaka afanye? Kwa sababu ile jina linakushikamanisha, unatumika anachotaka yeye aliyeshikamana na wewe. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo hapa lazima kipaumbele cha utumishi wako kiwe yule aliyekufunga nira na si vinginevyo. Kama ulifungwa na mizimu, ulifungwa na asili, ulifungwa na kitu chochote, umefungwa na mfumo. Hebu sema mfumo. Hebu sema mfumo. Hebu sema mfumo tena. Mfumo ukikufunga hauwezi kushikamana na Yesu. Utatumika kwenye mfumo na wewe ukifikiri unamtumikia Yesu. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Wakati Lazaro alipougua, haleluya. Wakati Lazaro alipougua, kwanza Yesu alikuwa ni rafiki wa familia yake na Lazaro na Mariamu. Na Lazaro alipougua, wakampa taarifa kwamba ndugu yako unayempenda anaumwa. Akasema nitakuja. Yesu hakwenda. Lazaro akaugua. Alipougua akaugua mpaka akafa. Wakazika. Baada ya kuzika, Yesu anatoka. Anasema sasa twendeni tukamwamshe Lazaro. Wanafunzi wanasema tukamwamsheje na Lazaro amekufa? Wakaenda wakafika kwa Lazaro. Alipofika kwa Lazaro, wale Wayahudi waliokuja wanaona kina Mariamu wanakimbia, wanasema anaenda kulia kaburini. Kumbe ni Yesu amekuja. Kina Mariamu wanalalamika naye. Kawaida ya watu wanapofika mahali ambapo wamechoka wanalalamika, wanasema ungelikuwa hapa ndugu yetu asingefanyaje? Asingekufa. Lakini fahamu, anayekuja ndiye mwenye uhai.
Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akamwambia, ukiniamini huyu mtu hajafa anafufuliwa. Anasema ondoeni jiwe, ananuka. Sasa siko huko kwenye hizo habari, lakini angalia kitu cha ajabu kinachotokea pale. Ujue mfumo ukikushika na Yesu kifunga naye nira au kafunga na mfumo, nini kinatokea? Wakati Yesu amemfufua Lazaro, wakati wakina Mariamu na Martha wanashangilia, kuna watu walikaa kikao kumuua Lazaro. Kwa nini wanamuua? Mwangalie mwenzako, mwambie kwa nini wanamuua. Mfumo na walikofunga nira. Fungua kitabu cha Yohana ili ujue unakotumika. Huwezi kutumika nje. Kila kitakachokuja nje ya utumishi wako, pamoja na kwamba umo katikati ya wengine, lakini unaweza ukawa unaua vya Yesu, na wakati huo unaitwa kwa jina lake. Yohana mlango wa 12 mstari wa 10. Huwezi kutumikia mabwana wawili, ama utamshika, mtampenda huyu na kushikamana na huyu, au kumdharau. Yohana mlango wa 12 mstari ule wa 10. Yohana mlango wa 12 mstari wa 10 anasema hivi: nao wakuu wa makohani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake, mstari wa 10 na wa 11, kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Sikiliza, hebu sema kujitenga. Lile neno kujitenga maana yake nini? Lile neno kujitenga maana yake kuna maamuzi ya kiroho yalifanyika ya kuamua kukata kitu fulani, wakawa upande wa fulani. Wao wanatetea dini ya Kiyahudi, na walipoona watu wanajitenga kumwamini Yesu kwa sababu ya Lazaro, wakaamua kufanya kikao cha kumuua. Unajua, mwangalie mwenzako, mwambie wengine wanashangilia, wengine wana kikao, na watu ni wale wale. Na inawezekana waliofanya ibada ya kumzika Lazaro walikuwepo, ndio wao walimzika, lakini kwa sababu nira imewashikilia ya mfumo, hawataki watu wajitenge na mfumo. Wanataka watu wawe wa mfumo wasimwamini Yesu, watu wawe wa dini wasimwamini Yesu, wawe watu wa dini ya Kiyahudi wasimwamini Yesu. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanya watu muamini Yesu ni nafuu auawe, ili watu waendelee kuwa wa mfumo wasiwe wa Yesu. Sijui kama mnanielewa hapa. Sijui kama mnanielewa hapa. Wangapi wananielewa hapa? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni wa mfumo au wewe ni wa Yesu. Maana kama wewe ni wa mfumo, kila kikitokea cha Yesu unakiua. Unakazana kukiua. Kila kikitokea cha Yesu unakazana kukiua. Ikitokea karama ya kufanya huduma unaua. Tatizo sio wewe, tatizo aliyekufunga nira. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana anasema walijitenga wakamwamini. Ni Wayahudi wale wale, na hao wanaosema ni wakoma, kwani wamepata ukuhani kwa sababu ya Yesu, kusoma habari za Yesu, na wamepata kila kitu kwa sababu ya Yesu, lakini kwa sababu ya nira, kwa sababu ya nira haiwaachii wawe wa Yesu, watu wawe wa Yesu, watu wawe wa mfumo. Ndio maana unakuta kila alikoingia Yesu, badala ya watu wengine kuwa na amani na furaha, walibaki na uchungu. Watu ni wale wale wako kwenye sinagogi, watu ni wale wale wako kanisani, lakini kuna watu wanabaki na uchungu na wengine wanafurahia. Fungua kitabu cha Luka mlango wa 6, nikuonyeshe kitu kingine pale. Luka mlango wa 6. Luka mlango wa 6. Angalia Yesu alipoingia, ili ujue nira ya mfumo ina matatizo makubwa.
Na Mungu akusaidie toka ili tutoke. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie Mungu atusaidie tutoke. Luka mlango wa 6 mstari tuanze ule wa 9 mpaka ule wa 11, anasema hivi: Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, wakamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu. Sikiliza, wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, tumtendeje Yesu? Tatizo la Yesu ni nini? Yesu amekuja kwa ajili ya wanaoteseka. Wao wanalinda siku watu waendelee na mateso. Haleluya. Jamani, angalia, mfumo ni mbaya. Ukishakamata moyo wako hautaangalia cha Yesu. Watu waendelee kuteseka, watu waendelee na maumivu, mfumo uendelee kuwa salama. Nataka nikuambie hivi, unaweza ukaua vya Yesu kwa sababu ya nira iliyokuvaa. Hivi mnanielewa? Hivi mnanielewa? Kama watu wangevaa nira ya Yesu, hakuna ambaye angetumika akiwa kinyume na Yesu. Biblia inasema nini? Katika Yohana mlango ule wa 12 mstari wa 26 anasema hivi. Yohana 12, Yohana 12 mstari wa 26 anasema hivi. Yohana 12 mstari wa 26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sikiliza, mtu akinitumikia afanyeje? Anifuate. Moja. Cha pili, mtu akinitumikia Soma vizuri ule mstari, kuna vitu ambavyo ni muhimu sana pale. Anasema hivi, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia na anifuate, mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Maana yake ukimtumikia Yesu, jambo la kwanza mfuate. Jambo la pili, kaa Yesu aliko. Unaweza ukamtumikia Yesu usikae aliko Yesu. Hey, haleluya, haleluya. Kuna tofauti ya kutumika kwa Yesu na kumtumikia Yesu. Unaweza ukatumika kwa Yesu usimtumikie Yesu. Ukatumika, ukamaliza kutumika, ukaondoka bila kumtumikia Yesu. Nisikilize. Ndio maana unasikia kuna watu wengine wanasikia wanasema huyu jamaa anatumika. Haleluya. Huyu mtu anafanyaje? Anatumika. Maana yake ukishasikia wewe unatumika, maana yake una pande ngapi? Kuna upande ukiona vya Yesu vinakufa na wewe unafurahia vife. Haleluya. Lakini ukimtumikia Yesu unahakikisha cha Yesu chochote hakiharibiki. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna tofauti ya kibarua na mtoto wa nyumbani. Kibarua anatumikia mshahara, akipata mshahara viharibike vifanyeje, mradi mshahara. Lakini kwa mtu anayemtumikia Yesu, chochote cha Yesu kikiharibika anaanza kuumwa yeye, maana cha Yesu kikiharibika ni yeye anaharibika. Haleluya. Ndio maana anasema ili upate heshima ya Yesu lazima ukae Yesu aliko. Kama unakaa kwingineko, heshima ya Yesu isahau. Ndio maana ya nira.
Unapofunga nira na Yesu unajifunza kwa Yesu, unakaa Yesu aliko. Yesu akianguka na wewe unaanguka, Yesu akiinuka na wewe unainuka, maana unakaa aliko, haukai dhehebu liliko, haukai dini iliko, unakaa Yesu aliko.